Mmoja wa wachezaji kutokea nchini Zambia amevujisha siri na amewapa mbinu Yanga namna ya kuweza kuishinda Zesco United katika mchezo wa siku ya tarehe 14. Siri ni ya mtu mmoja tu, siku hizi hakuna siri ya watu wawili. Ni nani ambaye amevujisha siri hiyo? Ni mmoja kutoka Zesco United ama ni Zambia? Upande upi? Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanaweza kuzipata pia taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza tu alama ya kengele, ndo itakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa hizi kwa wakati popote pale ambapo utakwepo. Mimi hapa ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Haya, taarifa mbalimbali ambazo tunazo, kikubwa ni kuelekea mchezo wa kimataifa ambapo Young Africans itakuwa ikicheza katika dimba la taifa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo wataikaribisha Zesco United kwenye mchezo wa raundi ya kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, naizungumzia CAF Champions League, na baadaye watarudiana pale nchini Zambia kwenye mchezo wa mwisho ambapo ndio utatoa sasa hitimisho ama ndio ambao utaamua kwamba ni nani ambaye anakwenda na nani ambaye anabaki katika ligi kuu ama kwenye michezo yake mingine, halafu ligi ya mabingwa waendelee mabingwa. Yanga itakabili Zesco kwenye uwanja wa Taifa katika mechi yao ambayo itakuwa ni ya ushindani, lakini pia kuelekea kwenye mchezo huo wa kimataifa ambao utachezwa, mmoja ya washambuliaji wa Kitanzania Elita Mpepo anaichezea Balcon ya pale nchini Zambia ameitaka Yanga kuwa makini na nyota wa Kenya Jesse Were na Umar Kasumba, na ambao amewataja kwamba ni wachezaji hatari sana kwenye safu ya ushambuliaji ya Zesco United. Mpepo ambaye alikuwa sehemu ya kikosi cha Taifa Stars kilichofuzu hatua ya makundi ya kuweza kuwania kufuzu kwa kombe la dunia 2020 anasema kwamba ukiwaondoa washambuliaji hao, John Chingandu naye anapaswa kuweza kutazamwa kwa sababu ni moja ya viungo wazuri kwenye kikosi hicho, na pia George Lwandamina amekuwa akitumia mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ya ushindi. Mpepo amesema hivi, na wajua vizuri Zesco kwa sababu kule Zambia tumekuwa tukitumia uwanja mmoja, kuna muda huwa tunasubiriana wakati wa mazoezi ili tupishane, amesema mshambuliaji huyo ambaye anacheza ligi kuu nchini Zambia. Lakini pia akazungumzia udhaifu wao. Mpepo anasema kuwa upo kwenye eneo la ulinzi, hasa kwa mabeki wanaocheza pembeni. Yanga wanaweza kujipatia mabao kupitia maeneo hayo kama watatengeneza presha ya washambuliaji. Kwa hiyo siri tayari imeshavuja kwa Zesco United na wameshapewa mbinu Yanga namna ya kuweza kuishinda ama namna ya kuweza kupata matokeo. Yametajwa maeneo mawili hapa ambako limetajwa eneo la ulinzi hasa kwa mabeki wanaocheza pembeni, kwa maana yake sasa upande wa kushoto na upande wa kulia kunaonekana kabisa kwamba kuna udhaifu upande huo, lakini pia wameambiwa kwamba baadhi ya wachezaji ambao ni wa kuweza kuwatazama ni pamoja na John Chingandu kwa upande wa viungo, huku washambuliaji wao hatari ambao wanatajwa ni pamoja na Jesse Were pamoja na Umar Kasumba wa kuweza kuangalia vyema sana kwenye mchezo dhidi ya Zesco United. Kwa hiyo Yanga wakifanikiwa kuweza kuwakamata watu hawa, basi watakuwa tayari wameshatangaza matokeo ya ushindi mapema kabla ya mchezo kuweza kuanza. Haiwezekani bwana, ni utani tu. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kuweza kujipanga vyema ili kuweza kuwakabili Zesco United katika mchezo huo wa kimataifa, lakini pia mchezo ambao unawapa picha ya kule ambako watakuwa wanaelekea ama wanapotakiwa kuweza kuelekea, kuendelea mbele katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, ama kurejea nyumbani na kuacha mabingwa wakiendelea na safari za hatua ya makundi. Kipi bora?
Yanga wanaweza kujitafakari ama kuweza kutazama hili na kuweza kuona kwa uzito, basi wanahitaji kuweza kupata matokeo ya ushindi. Voice Kitaa TV tunawatakia kila lenye heri Young Africans kuelekea kwenye mchezo huo, na tutakuwa tunakupa ripoti kadri ambavyo zitakuwa zinaendelea kutufikia. Maoni yako yaandike ni yapi, halafu nitayapitia na nitakuwa nafanyia kazi kwenye vile ambavyo itakuwa ni vya kujenga zaidi na si kubomoa, ili wewe unafikiwa na taarifa hizi kila siku sasa na kila wakati na popote pale ambapo utakwepo. Ni rahisi sana, jiunge tu kwa kusubscribe na baada ya hapo unaibonyeza alama ya kengele, ndo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Basi nikutakia wakati mwema na ufuatiliaji wa vitu vingine ambavyo vitaendelea kukufikia kupitia Voice Kitaa TV.